Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu aliye hai. Evangelist Michael Ndelema, Mungu ametupa neema tujifunze tena neno la Mungu siku ya leo. Wacha niombe, alafu baada ya hapo tujifunze. Baba, asante kwa sababu ya uaminifu wako na asante kwa nguvu zako. Roho Mtakatifu, sema na sasa katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Nikuletee ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo. Tumekuwa tukijifunza series ya Seven Mysteries Behind Vision, siri saba ya maono. Na leo nataka nikupe siri ya pili ambayo inakuweko nyuma ya maono pale ambapo Mungu ametupa kuyafanya. Siri ya pili, ili maono yawe halisi, Mungu aliumba ndani yetu au ndani yako kitu kinachoenda haraka zaidi ya maono. Ili kitu kiwe halisi, maono yawe halisi, Mungu aliumba kitu kinachoenda haraka zaidi yako, sababu mwanadamu ameumbwa na haiba tofauti, anakuwa slow, kwa haraka, ni mpole, taratibu na vitu kama hivyo, lakini ndani yake Mungu aliweka uniqueness ambayo katika hiyo inakufanya wewe upate kufanikiwa na upate kupiga hatua ambayo itakufanya kufika kwenye mafanikio. Na Mungu ametuumbia kitu cha ziada, na kwa hicho kitu alichotuumbia hutufanya tuelekee au tufike kwenye mafanikio. Hauwezi ukafika kwenye mafanikio kwa kupitia au kwa kutaka kukopi namna ambavyo mwingine anafanya alafu na wewe ukafanya ukafanikiwa. Of course kuna some instance ambazo zinaweza zikafanya mtu anajifunza kwa mtu, lakini pasipo kutumia your uniqueness hauwezi ukakopi kitu cha mtu kama kitu. Hauwezi ukataka kuwa somebody, hauwezi ukataka kuwa someone alafu ukatembea kwenye maono yako sawa sawa. Ukitaka utembee kwenye maono yako sawa sawa, ni lazima kuwa wewe, kuwa halisi na kufanya kitu ambacho Mungu amekupa ili kusudi kipate kufanikiwa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Daudi alipokuwa mfalme, strategy aliyoitumia ilikuwa ni strategy ya vita. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa vita tangu anaingia kwenye ufalme na in such tangu akiwa mdogo. Lakini Suleiman alipoingia kwenye ufalme hakutumia ile means ambayo baba yake alikuwa anatumia. Suleiman alitumia hekima. So kama Suleiman angelitumia vita kulani ufalme wake, angehangaika sana. Lakini Mungu alimpa uniqueness, a wisdom zaidi ya baba yake. Baba yake alikuwa ni mtu wa vita, lakini yeye alikuwa mtu wa hekima. Sasa kitu ambacho Mungu amekupa, your uniqueness ambayo Mungu amekupa ndio inayokufanya kuyalaani maisha yako kufikia kwenye mafanikio ambayo Mungu amekupatia. Ndani yako, kumbuka hichi kitu, ndani yako una kitu cha ziada ambacho kinakufanya au kinaenda haraka zaidi kuliko hata wewe ambavyo uko, kuliko hata mwili wako unavyoenda, kuliko hata namna unavyoenda. Kuna kitu cha ziada more, kuna kitu cha ziada kinachoenda faster zaidi yako. Utanielewa kitu gani nasema? Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 4 na ule mstari wa 10. Maandiko anasema Kutoka sura ya 4 mstari wa 10, Musa akamwambia Bwana, E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Mungu anamtuma Musa kwenda Misri ili akawaokoe wana wa Israeli katika utumwa wa Farao. Biblia inasema alipomtokea katika mlima Horeb, Musa akaanza kujitetea, akasema, Mungu, mimi nitaongeaje? Ulimi wangu ni mzito, nitawezaje kusema? Siwezi kusema. Vinginevyo ataniona kituko Farao, siwezi kusema. Lakini majibu ya Mungu kuanzia ule mstari wa 17, majibu ya Mungu yako vizuri sana. Mstari wa 17 anasema, nawe utatoa fimbo hii mkononi mwako na kwa hiyo utazifanya zile ishara. Musa alikuwa ni nabii. Nabii tunajua kazi yake ni kusema the message of God kupitia kinywa chake. Sasa nabii, unabii wa Musa haukuwa katika kinywa, ulikuwa katika fimbo. Mungu akasema, pamoja na kwamba kinywa chako ni kizito, sitatumia kinywa chako, nitatumia fimbo kuzifanya ishara. Ili kusudi ukitaka kutoa unabii Musa, hautatoa unabii kupitia kinywa chako, utatoa unabii kupitia fimbo. Ukitaka kufanya ishara, hautafanya ishara kupitia kinywa chako, nitageuza fimbo ndio itakuwa kinywa. Kuna kitu cha ziada, una fimbo ya ziada ambayo Mungu ameiweka ndani yako, Mungu ameinvest ndani yako, na kwa hiyo fimbo Mungu anafanya ishara. Mungu anakutumia kufanikiwa. Mungu anakupa kuendelea kufika hatua. Kuna fimbo ya Mungu ambayo iko ndani yako. Mungu ameiumba kama fimbo ya kukusaidia upate kufanikiwa. Mstari ule wa 20 anasema, basi Musa akamchukua mkewe na wanawe na kuwapandisha juu ya punda, naye akarudi mpaka nchi ya Misri. Na Musa akaichukua ile fimbo ya Mungu mkononi mwake. Alichukua the uniqueness ambayo Mungu amempa, maana kwa hiyo ndiyo ambayo utaifanya Israeli watoa utumwani. Fimbo ya Musa ndio ilikuwa inaongea zaidi kuliko kinywa cha Musa. Sababu ndio ile fimbo ndio ilipewa uweza na Mungu wa kuongea zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Fimbo, kwa lugha nyingine, Mungu hakutumia kinywa cha Musa kufanya ishara na miujiza sana, bali alitumia fimbo ya Musa sana kuzifanya ishara na miujiza. Alama ya kwanza nafika kwa wana wa Israeli, anaambia jamani, Mungu amenitokea. Hizi ndio ishara. Maandiko anasema ishara ya kwanza ni fimbo. Anaingia kwa Farao. Biblia inasema alipoingia kwa Farao, ishara aliyoifanya, fimbo ikaongea. Wakati ile miujiza 10 inatokea, miujiza 10 inafanyika, fimbo ilikuwa inaongea. Mungu akamwambia pia hayo maji yageuke yawe damu kupitia fimbo. So kuna kitu cha ziada ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Wamefika bahari ya Shamu, fimbo. Musa, una nini mkononi mwako? Una kitu gani mkononi mwako? Una kitu gani mkononi mwako ambacho kwa hicho itawafanya Israeli wapite? Nimekupa fimbo mkononi mwako. Anafika kule maji hakuna, mwamba, anaambia upige huo mwamba. Fimbo. Mungu anaitumia ile fimbo ya Musa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa vita ya Amaleki, ile Kutoka sura ile ya 17, wameenda kupigana na Amaleki. Wanapigana, maandiko yanasema Musa alipanda mlimani. Alipopanda mlimani alikuwa na fimbo ya Mungu. Biblia inasema alipokuwa anainyosha ile fimbo, hizo alikuwa anashinda ile fimbo. So kuna fimbo ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Kuna fimbo ambayo Mungu ameiwekeza ndani yako. Na kwa hiyo fimbo ndio inasababisha matokeo ya yale maono ambayo yako ndani yako yapate kutokeza. Fimbo. Ngoja nikwambie, usifike hatua ukalaumu wazazi hawakukusomesha. Mimi sikusoma. Unajua kuna wengine wanalaumu, mimi wazazi hawakunisomesha, au mimi sijaolewa, mimi sijaoa. Mwingine anasema mimi sina kazi, mume wangu alisababisha, mke wangu alisababisha, kuna mtu alisababisha. Ngoja nikwambie, ikiwa Mungu amekuumba, upo unaishi, don't make excuse. Usisababishe excuse, usitengeneze excuse. Kama Mungu amekuumba, haijalishi umesoma au hujasoma, Una kitu cha ziada ambacho wewe kinaweza kikakufanya kuonekana na matokeo ya kukufanya ufanikiwe. Na watu wengi hawajasoma, lakini maisha yao yako vizuri, wamefanikiwa. Ukiangalia historia za watu wengi, hasa wakubwa, wengi wao hawakusoma sana, hawajaenda mbali. Haina maana kwamba tuidharau elimu, lakini nataka nikuonyeshe nini? Una kitu cha ziada. Usiishie tu kulalamika haukusoma. Usiishie tu kulalamika mimi sijaolewa. Usiishie tu kulalamika sina kazi. Una kitu cha ziada. Haujasoma lakini unaweza kuimba. Haujasoma lakini unaweza kufanya kazi. Ukawa unatengeneza furniture. Haujasoma lakini unaweza kuna vitu vya ziada ambavyo Mungu ametupa. Na kwa hivyo, na kwa hiyo fimbo, maandiko yanasema, na kwa hiyo fimbo Musa utazifanya ishara, na kwa hiyo fimbo ishara utazifanya. Ngoja nikwambie, kwa hiyo akili, kwa hiyo unique ambayo Mungu amekupa, ishara utazifanya, ishara za mafanikio zitaonekana kwa hiyo fimbo. Mungu amekupa fimbo. Kuna kitu cha ziada Mungu amekiweka ndani yako, na kwa hicho kikitokeza kina matokeo makubwa. Na Mungu kila mmoja amempa, amekupa. Usifike hatua ukaanza kulaumu, unajua mimi sikusoma, unajua mimi sikuwa hivi, unajua mimi sikuwa hivi. Kuna kitu cha ziada Mungu amekupa, kuna ujuzi Mungu amekupa, kuna karama Mungu amekupa, kuna talent Mungu amekupa. Hicho kinatakiwa kizalishwe, kiwe na matokeo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Mathayo, maandiko yanasema kulikuwa na watumwa, kulikuwa na mfalme mmoja alikuwa na watumwa, akawaita, akawagawia. Mmoja akampa talanta 5, mwingine akampa talanta 2, mwingine akampa talanta 1, kwa kadiri ya uwezo wa kila mtu. Alizingatia uwezo. Chochote ulichopewa ni Mungu amezingatia uwezo, unaweza kukihendo. Umepewa vitu vingi, umepewa vitu vichache, umepewa kitu kimoja. Mungu anajua kabisa katika hiki kitu unaweza kukihendo. Kwa hiyo kila mmoja amepewa. Hata yule anayejizania hana, umepewa. Unajua hata mwili ulio nao ni sehemu ya zawadi, uniqueness. Wakati ambao wewe unalalamika, oh, mimi sina kazi. Niliwahi kuona clip moja ilinipeleka mbali sana. Kuna jamaa alikuwa hana mikono. Hana mikono, mikono yake imekatwa, sina imekatwa, imefanyeje, lakini hana. Ila alikuwa analima kupitia hizi enga, analima. Anashika jembe, analima. Nikaanza kuwaza mbali. Wakati wengine tuna mikono, hatuwezi kufanya kazi, tunaona hatuna kazi. Kuna mwingine hana mikono, lakini bado anafanya kazi, anafanya kazi kwa bidii na kwa juhudi. Kuna kitu cha ziada. Hauna kazi, umesoma mpaka chuo, una akili, unaweza ukaandika vitabu, una akili, unaweza ukabuni vitu, unaweza ukafanya tafiti, unaweza ukasaidia watu kwenye counseling. Kumbe hicho kitu ambacho Mungu amekupa ndicho hicho ambacho kinaweza kikazalishwa, kikawa na matokeo mazuri, kikawa na matokeo makubwa. Una kitu cha ziada, una kitu cha ziada. Mimi Mungu aliponionyesha kwamba ninaweza nikahubiri, ninaweza nikahubiri, nikafundisha, nikasema Mungu, I will stick in this place, I will stick in this area, I will invest and I will never, never be a lazy preacher. Sitakuwa lazy preacher. And I investing and I'm still continue to invest. Naendelea kuinvest mahali ambako Mungu ameniweka, Mungu amenipa, ili niwe bora zaidi. Una kitu cha ziada. Watu wanaweza wasikuelewe saizi kwa sababu hawajakiona, lakini ikiwa kuna kitu amekupa, fanya, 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 endelea kufanya, endelea kupush. Hicho kitu kinatokeza na ndicho Mungu anaanza kukitengeneza. Kuna siku moja watu they will care about you.